Wana CCM tukishindwa tukubali kwamba tumeshindwa. Na mara nyingi tukishindwa hukubali kwamba tumeshindwa. Tuliposhindwa Kigoma mjini, ubunge na halmashauri tulikubali. Na wao wajifunze pia kwamba unaposhinda, uliyemshinda akawa muungwana akakubali kwamba umemshinda, ujue iko siku akirudi raundi ya pili akakung'oa, na wewe ukubali. Pointi yangu ya nne ni kwamba nimekuja kutoa ujumbe Kigoma nzima na kule ambako bado tulishindwa, ikiwemo Kigoma mjini, kwamba tumejipanga kushinda, na kwa hiyo wajiandae kukubali kushindwa wakati ukifika. Kwa hiyo nimekuja kufunga mitambo ambao wamechaguliwa wakabidhiwe ofisi na nyenzo za kazi, na kama jambo hilo halijafanyika popote, wale wasimamizi wa serikali za mitaa serikalini ambao ni wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa, shughulika na wale ambao wanakwamisha kazi. Safu imeshakamilika na kuna wengine wanadhani tunaweza tukarudia, hiyo ngoma imeshatoka. Uchaguzi mwingine ujao ni 2024. Humu katikati tunaweza tukajaza mapengo kutegemeana na sababu mbalimbali. Unajua kule Zanzibar kuna mwanasiasa mmoja alishindwa, akaendelea kuwapa matumaini wananchi, nitaapishwa kesho, kesho kutwa. Ngoma imekwenda tangu 2016, sasa inaelekea kufika mwisho, na huyo bwana ajiandae tena kushindwa. Wana CCM tukishindwa tukubali kwamba tumeshindwa, na mara nyingi tukishindwa hukubali kwamba tumeshindwa. Tuliposhindwa Kigoma mjini, ubunge na halmashauri tulikubali. Na wao wajifunze pia kwamba unaposhinda, uliyemshinda akawa muungwana akakubali kwamba umemshinda, ujue iko siku akirudi raundi ya pili akakung'oa, na wewe ukubali. Pointi yangu ya nne ni kwamba nimekuja kutoa ujumbe Kigoma nzima na kule ambako bado tulishindwa, ikiwemo Kigoma mjini, kwamba tumejipanga kushinda, na kwa hiyo wajiandae kukubali kushindwa wakati ukifika. Kwa hiyo nimekuja kufunga mitambo. Nimekuja kufunga mitambo, na mitambo ya mkoa wa Kigoma kisayansi ufungaji wake ni tofauti sana kwa mikoa ya Tanzania bara, kwa sababu kila mtambo unafungwa kutegemea na hali ya hewa ya kisiasa ya eneo husika. Mitambo inayofungwa maeneo ya joto tofauti na maeneo ya baridi. Sasa mitambo ya Kigoma sayansi yake ilibidi nianze kufunga mitambo Unguja na Pemba, halafu niende Tanga, halafu ndio nije Kigoma. Sayansi yake ina masharti hayo. Jana nimekamilisha ufungaji wa mitambo Tanga, na kwa sayansi ya mitambo ya Kigoma inabidi nifunge mitambo hiyo ndani ya masaa 48 angalau.
Ndio maana nimefika jana jioni Dar es Salaam, alfajiri niko kwenye ndege, niko Kigoma na naanza kufunga mitambo hapa Uvinza. Mitambo. Kwa hiyo ndugu zangu wana Kigoma, natangaza rasmi sasa kwamba mitambo ya ushindi, wengine wanafanya mzaha kwamba ni mitambo sio ya nini. Wacha mzaha. Mitambo ya ushindi kwa ajili ya maendeleo ya Watanzania wote kwa mkoa wa Kigoma imefungwa rasmi hapa Uvinza, na kituo cha kupozea mitambo hiyo nitakifunga Kigoma mjini kabla sijaondoka. Na masharti ya kisayansi lazima nikimaliza ndani ya siku 4 nirejee Dar es Salaam kuunganisha mitambo. CCM hoye! Kwa hiyo ndugu zangu, kaeni tayari kwa kazi moja, kazi ya kulinda dola. Na ukitaka kuijua CCM vizuri, njoo wakati wa msimu wa uchaguzi, ndio utaijua vizuri. Kaa tayari kwa kazi. Mitambo nimeshaifunga. Sasa mitambo hii inahitaji ulinzi kwa gharama yake na thamani yake na kazi yake, inahitaji kulindwa. Walinzi wa mitambo hii kama ilivyo maeneo mengine ni umoja wa vijana wa CCM. Hakuna mtu kusogelea kujua siri za mitambo hiyo. Mitambo hiyo lazima ibaki salama, ilindwe masaa 24 kwa kupekezana, mtapanga nyewe wenyewe. Ulinzi wa mitambo hiyo muhimu sana na inahitaji ubunifu. Msifanye kazi kwa mazoea, lazima muwe na ubunifu wa ulinzi. Maadui wanabadilika na mbinu zao zinabadilika. Jipangeni vizuri. Na kwa Kigoma hapa, ulinzi wa kwanza ni kuzuia watu wenye midomo ya uongo. Akiongopa dakika moja, baada ya sekunde moja ameshajibiwa kwamba we mwongo. Akisema kuna mmoja hapa RC kapotea, sijui katekwa, hapo hapo toa majibu, wewe muongo. Na kwa kawaida njia ya muongo ni fupi. Kwa hiyo kuna vifyuzi nimevifunga, nitawaonyesha vya kudhibiti uongo. Yuko mwanasiasa maarufu katika mkoa huu anastahili shahada ya heshima pia ya uongo, anastahili kuitwa dokta wa uongo. Dawa yake ni mitambo niliyoifunga. Umoja wa Vijana, shughulika naye. Sasa mitambo ikipata ulinzi inahitaji maji kupoza vyombo vile, zile mashine, inahitaji grisi kidogo ili vyuma vile visibanane na kusagana, inahitaji mafuta. Kazi ya kujaza mafuta kila yakiisha na kupoza kwa maji kila maji yakipungua na kupaka grisi ili vyuma vifanye kazi kwa ufanisi ni kazi ya Umoja wa Wanawake Tanzania. Akina mama oye! Akina mama vigelegele! Omba viongozi wote ambao wamechaguliwa wakabidhiwe ofisi na nyenzo za kazi, na kama jambo hilo halijafanyika popote, wale wasimamizi wa serikali za mitaa serikalini ambao ni wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa, Shughulika na wale ambao wanakwamisha kazi. Safu imeshakamilika na kuna wengine wanadhani tunaweza tukarudia, hiyo ngoma imeshatoka. Uchaguzi mwingine ujao ni 2024. Humu katikati tunaweza tukajaza mapengo kutegemeana na sababu mbalimbali. Unajua kule Zanzibar kuna mwanasiasa mmoja alishindwa, akaendelea kuwapa matumaini wananchi, nitaapishwa kesho, kesho kutwa. Ngoma imekwenda tangu 2016, sasa inaelekea kufika mwisho, na huyo bwana ajiandae tena kushindwa. Wana CCM tukishindwa tukubali kwamba tumeshindwa, na mara nyingi tukishindwa hukubali kwamba tumeshindwa. Tuliposhindwa Kigoma mjini, ubunge na halmashauri, tulikubali. Na wao wajifunze pia kwamba unaposhinda, uliyemshinda akawa muungwana akakubali kwamba umemshinda, ujue iko siku